Gazeti la Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Nipashe linaandika serikali yapiga marufuku shule zote kutumia alama ya upinde.
Ndio
Pinde bwana, rainbow hiyo bwana.
unatupeleka,
Tumodi pale pale.
Sasa wizara hii ya elimu na mafunzo ya amali kule Zanzibar, wao wamekuja na marufuku hii ya michoro ya alama ya upinde wa mvua.
ndio.
Maana ule ni upinde wa mvua katika shule zote za serikali na binafsi, na ambapo unajua hii alama inatumiwa na wale wanaojihusisha na mapenzi
Na ya jinsi ya
Na jinsia moja.
ya jinsia moja.
moja.
Yaani hizi rangi hizo wameamua wao kujimilikisha wale jamaa zetu.
Ndio alama ya utambulisho yao hiyo.
Kusema bwana hizi ni zetu hizi.
Ami nafikiri kwa sababu wamejigea, sisi tuwanyang'anye wanafunzi.
Wamejigea zile.
Sisi tuwanyang'anye wanafunzi wasizitumie tena. Maana hizi zilikuwa zinatumika kuonyesha kama
Upinde wa mvua au utambulisho wa rangi na nini.
mvua, utambulisho rangi mbalimbali.
Utambulisho wa rangi.
Kwa hiyo sasa kwa sababu wameshatunyang'anya jamaa zetu wale,
Lakini sasa imeonekana
Tuwasusie.
tuwaachie.
tuwaachie. Sisi tunawasusia, endeleeni nazo hizi rangi.
Endeleeni basi. Kwa nini?
Sisi tunawakataza wanafunzi hizi wasijihusishe na tuna
Tunawanyang'anya. Unajua kuwakataza ni moja, tunawanyang'anya
Tunanyang'anya wanafunzi.
wanyang'anya.
Alafu nampa nani?
wanafunzi.
So sasa chukua jamaa zetu.
Hakumba na wanashika.
Wanashika mapema.
Ndio maana mtoto ujue ile shikamoo baba, shikamoo baba, shikamoo baba, basi naye baba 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 baba
Ndio shukrani.
Baba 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 baba.
baba baba baba, hata haelewi ni nini, lakini sikishaisikia kama kasuku.
Lakini kasisikia baba baba.
Mtoto kama mama yake anaweza kumuita baba.
Tunaenda kuufuta katika mitaala yote
Shule zote zote, kila mahali.
Yote. Nimemwona waziri wa
Zanzibar hiyo.
Sasa huko tunasubiri nini?
elimu kule na mafunzo ya amali Leila Mohamed jana alikuwa akizungumza na waandishi wa habari. Sasa wanasema tena, na hii ilikuja baada ya kuna shule moja kule kufanyiwa uchunguzi, ikawa inatuhumiwa kujihusisha na mambo.
Mambo
Sasa anasema alama hiyo ya upinde ambayo inaashiria uwapo wa mvua hivi sasa inatumika kinyume na maadili na ni alama ya mapenzi ya jinsia moja. Zamani watu walikuwa wanaijua kama ukiona ile rainbow unajua bwana hii ni
ya Mungu hii. Ya Mungu.
Kwanza chumvi.
inaashiria uwapo wa mvua.
Kwanza Red Boy nyingi mpaka uione.
Mpaka uione.
Na watoto yani walikuwa yani siku akiona. Ai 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 ai. Sababu hiyo ndio unaiona tangia ukiwa mdogo, alama ya kwanza.
Nakwambiaje? Hamna ndege alikuja kuwa maarufu kama yange yange.
Yange yange.
Yange yange nipe kucha nyeupe.
Nyeupe, yange yange nipe kucha nyeupe, yange yange nipe kucha nyeupe.
Yange yange nipe kucha nyeupe. Mpaka umuone huyo.
Nakumbuka hiyo wimbo.
Wakipotea nadra, wakipotea unakagua kucha zao.
Oh. Una kidude cheupe.
Bwana wewe.
Sasa upinde nao ulikuwa ukiuona.
Hatari.
Sasa ukiona unataka watoto waingie ndani haraka sana, funga milango, madirisha watoto.
Haraka sana. Yaani kama zamani ukiona maiti ilikuwa ikitokea zamani, maana watu walikuwa wakufa kwa nadra.
Baba upinde.
Ndio. Zamani ilikuwa watu wanakufa kwa nadra.
Kwa nadra, mtoto anafichwa ndani, unafungiwa.
Hii
Maiti inapita.
Usione maiti.
inapita usiione wewe.
Sasa hivi unaweza kwenda makaburini uko na mtoto wa miaka 7.
Bwana wewe.
Anaye anaitikia tu.
Anaitikia nini?
Merudi tena.
Naye anaitikia.
Naye anaitikia, merudi tena.
Kwa hiyo tukiona upinde
Sasa hapo ndio tuwaulize mamlaka hali ya hewa.
tunafanyaje? Sasa watoe maelekezo.
Na ule si haukai sana.
Na ukai sana.
Kwa hiyo tunaweza tukazuga.
Na kule tunaweza kaambia huu wa Mungu na watoto Mungu wanamjua.
Huu sio ule.
Sio ule.
Huo sio ule.
Lakini kuwepo shule kwenye daftari na ukutani.
Ule mbaya.
Huo samani.
Samani. Samani. Kwa sababu unajua wewe umesafiri.
Huu sio ule. Huu wa Mungu.
Huyu bwana kasafiri. Alhamdulillah, nimesafiri. Ukienda kwenye mataifa huko, ukiikuta club ina kibendera kile,
Imewekwa bendera ile.
Ujue shughuli imeisha.
shehe usiingie. Unaweza kuguswa pahala ukarusha ngumi.
Mama anataka mwenyewe.
Kumbe
Hata umefikaje huko?
Bwana
tulia bwana.
Wewe mkorofi.
wewe bwana wewe, namna gani wewe?
Alafu mkali.
Wanakuitia polisi.
Hakuiti polisi hata huyu mkali.
Huyu mbona mkali?
Huyu staili yake ukali.
Sasa wao nao watauli. Na huyu naye vipi huyu? Mbona tumwe au sio wewe kaingiaje huyu?
Au sio wetu. Sio upinde. We mvua nini?
Wasema kaingi wewe ni mvua nini wewe?
Sio upinde we mvua nini?
Sasa nini mtaniingiza kwenye matatizo?
Kurasa za magazeti.